Mimi kwa majina ni Mark Waka, kijana ya Babu Nakuru. Langu ni machache tu siku ya leo. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya uhai na kuniwezesha kuona siku ya leo. Nikitaka kuongea kuhusu mambo ya vita ya Iran na US na Israel. Tumesikia rais wetu amekuwa mwepesi kukashifu pasipo kufikiria ya kwamba kunao kambi ya jeshi la Amerika na Britain hapa Kenya. Na jinsi tunavyojua kwa saa hii Iran ina target hizo kambi. Je, ukionyesha ya kwamba umesimama upande wa Amerika na Israel, unahatarisha wenyeji ambayo hizo kambi ziko kwao. So wakati huu ungenyamaza, uangalie jinsi mambo inaendelea, maana hata leo hii Iraq ikiamua kupiga Kenya, hatuna silaha yoyote, hatuna hata rada ambayo inaweza zuia bomu hata moja Kenya, hakuna. Bomu ikirushwa inaingia automatic kwa target. So uchunge mdomo kwa wakati huu, dunia iko katika hali hatari, maana tunaelekea mahali pa kutumia nuclear bombs, na nuclear bomb ikianza kutumika, hiyo inamaanisha kwamba tunaingia katika the third world war. So uchunge midomo kwa usalama wetu, maana hata wewe uyuko kwa usalama, maana Iran ikitaka kukupiga hata saa hii itakupiga, hakuna mahali utajificha. Iran utalinganisha na Uganda na Tanzania na Somalia vile hata Somalia ilishinda Kenya kupiga. Tulipeleka jeshi Somalia, hakuna kitu tulifanya, tulihangaika huko mpaka tukarudi. Hakuna kitu tulisolve katika Somalia. Hadi leo hii president wa Somalia anaishi Kenya, hawezi kaa Somalia. So kupeleka jeshi yetu kuuliwa huko bure, hakuna kitu tulipata. So uchunge mdomo kwa wakati huu, tunakaa katika in a perilous time ambapo lazima uchunge mdomo yako. La pili ni kwamba tumesikia watu wakiongea mambo ya Sifuna na Babu. Tumesikia upande ule mwingine, upande wa Gladys Wanga na Oburu. Wajaluo tusikue wajinga sana kiasi cha kwamba tunadanganywa. Lazima tuangalie mbele. Oburu hatuwezi tukapiga nayo hesabu ya 2032.
Amen.
Oburu hatuwezi tukapiga nayo hesabu ya 2027. Include Gladys Wanga.
Hey.
Hawa ni watu ambayo wanakula bonus katika State House.
Yes.
Raila aliwafungulia milango, wanakula, lakini wasitulazimishe kwa sababu hawatakuweko kesho. Tunajua ya kwamba katika muungano yeyote mnasema ati hamutapelekwa kwa Wamunyoro, lakini nyinyi mkisema ati mutaongea na watu ambao ni like minded, why don't you allow us also to negotiate with the people ambao sisi pia tuko like minded, include Wamunyoro? Kwa hivyo tunapoelekea katika hii uchaguzi tusidanganyane, na haitakuwa ati kama mko upande hii hamutaki tukue pande hii ingine. Farasi itakuwa ni mbili tu, either opposition or the government. So if you have a like-minded as Ruto, Wamunyoro hasimami kiti yoyote. He is just a party leader like any other people.
Eh.
Asimami MP, asimami MCA, asimami kiti chochote. Kwa nini Wamunyoro ndio mnaona? Ama yeye ndio akiwa upande hiyo, na yeye ndio ako na say, kwa sababu kura nyingi ambaye Ruto anajivunia leo kukuwa president ilitoka kwa Wamunyoro.
Mm.
Tusidanganyane, let us speak the truth. Kwa hivyo hiyo Wamunyoro anabaki determiner, na ndio maana kila rally mnapoenda midomo yenu ni Sifuna. If these people are not a threat to you, why mnaongelelea juu yao katika rally zenu? Si muongelee jinsi mtapanga, jinsi mtakaa na Ruto na kuendelesha 2027.
Eh.
If these people are not threat kwenyu, kwa nini mnawarushia tear gas?
Eh.
Kwa nini mnapeleka askari kwa rally zao?
Eh.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya IG.
Yes.
IG akiwa Mombasa alisema hatakubali tena kuchafuliwa jina na wanasiasa kupanga magoons, alafu yeye ndiye anawekewa lawama ya kwamba ameshindwa na kazi.
Wanamchafua
Hatakubali, na alisema ikiendelea sana ako ready kuresign
Yes.
na ache hiyo kazi, wanasiasa wafanye vile wanataka. Kwa hivyo tunapoelekea katika uchaguzi lazima tukue makini sana, hatutadanganyana. If you are not on the other side, you are on the other side. If you are not left, you are right. Believe it or not. So sisi kitu yenye tunajua ni any way ambayo itarudisha Ruto nyuma, include kama ni kuenda kwa Wamunyoro, tutaenda huko, bora Ruto aende nyumbani.
Eh. Mm.
Hatutaki any position, bora we are dealing with the like-minded people. As you claim you are dealing with the like-minded people on the other side. So don't tell us, don't choose for us friends. Tuko na akili zetu timamu, tunachagua marafiki ambao tunataka kutembea nao. Nikimalizia ni kwamba the die has been cast. Katika historia ya Biblia inasemekana ya kwamba mfalme akitoka nyumba yake ndio inatoka mrithi. Na kwa leo hii Raila ameenda, na mrithi wa Raila ni Winnie.
Yes.
Nayo Winnie ako upande wa Sifuna na Babu Owino.
Yes. Eh.
Hiyo inatuonyesha ya kwamba hii uongozi ya ODM, hawa wengine yote ni others.
Yes.
The real party iko katika Babu na Sifuna na Winnie. So msimame imara, msitingizike, msitishwe. Tuko ready.
Yes.
Kama ni kuungana na Wamunyoro, we will support you 100% so long as Ruto ameenda nyumbani 2027.
Hey. What? Yes.
One term daima.
Yes.